Neema ya Golgotha ishuke kwa muda na wakati kama huu juu ya taifa lako magharibi ya leo, ili wajue ya kwamba wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa hata siku moja. Nalibariki jina lako takatifu magharibi ya leo kwa muda mzuri kama huyo Baba. Gusa mioyo ya walio wako magharibi ya leo, sema na watu wako, hata Roho wako Bwana anene pamoja na mkutano kwa uwezo na utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu kwa magharibi njema kama hiyo.
We thank God for this beautiful afternoon.
Ni magharibi ambayo tutaiona tena.
It's the afternoon that we'll never see again.
Iwe magharibi ya baraka kwako magharibi ya leo.
Let it be the afternoon of blessing to you.
Iwe magharibi ya kuona mkono wa Mungu magharibi ya leo.
Let it be the afternoon that you will see the hand of God.
Iwe magharibi ya kusikia sauti kutoka kwa Mungu.
Let it be the afternoon that you hear the voice from God.
Mara moja tunaenda kufungua Biblia zetu.
Without wasting time, going to open our Bibles.
Ukaona mwenzako anataka kusinzia, mshitua kadogo asisinzie.
When you see your friends about to fall asleep, please come.
Ukaona mwenzako ambaye amekuwa distrait na simu yake, mwambie kwamba sikiliza.
If you see someone becoming distracted by their phones, please tell them to listen.
Tunaenda kufungua neno letu katika Injili ya Luka.
We are going to open our Bibles in the Gospel of Luke.
Katika Injili ya Luka 19.
Luke chapter 19.
Tutaanza kwa verse ya kwanza hadi verse ya 9 pia.
We're going to start from verse 1 to verse 9.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Luka 19 mstari wa kwanza mpaka 9 inasema, naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Amen.
Amen.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Jésus étant entré dans Jéricho, traversait la ville. Et voici un homme riche appelé Zachée, chef de publicains, cherchait à voir qui était Jésus. Mais il ne pouvait y parvenir car à cause de la foule, car il était de petite taille. Il courut en avant et monta sur un sycomore pour le voir parce qu'il devait passer par là. Lorsque Jésus fut arrivé à cet endroit, il leva les yeux et lui dit, Zachée, hâte-toi de descendre, car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. Zachée se hâta de descendre et le reçut avec joie. Voyant cela, tous murmuraient et disaient, il est allé loger chez un homme pécheur. Mais Zachée se tenait devant le Seigneur, lui dit, Voici Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens, et si je fais tort de quelque chose à quelqu'un, je lui rends le quadruple. Jésus lui dit, Le salut est entré aujourd'hui dans cette maison, parce que celui-ci est aussi un fils d'Abraham. Amen.
Amen.
The Gospel of Luke, chapter 19, from verse 1 to verse 9. My Bible reads, Jesus entered Jericho and was passing through. A man was there by the name of Zacchaeus. He was a chief tax collector and And was wealthy. He wanted to see who Jesus was, but because he was short, he could not see over the crowd. So he ran ahead and climbed a sycamore fig tree, to see him, since Jesus was coming that way. When Jesus reached the spot, he looked up and said to him, "Zacchaeus, come down immediately. I must stay at your house today." So he came down at once and welcomed him gladly. All the people saw this and began to mutter, "He has gone to be the guest of a sinner." But Zacchaeus stood up and said to the Lord, "Look, Lord, here and now I give half of my possessions to the poor. And if I have cheated anybody out of anything, I will pay back 4 times the amount." Jesus said to him, "Today salvation has come to this house, because this man too is a son of Abraham." Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Tayari tumeyasikia maneno ya Mungu.
We have already heard the word of God.
Najua katika maneno ya leo kuna mambo ambayo tunaenda kuyasimamia magharibi kama leo.
And I believe from today's word, there's few things that we are going to stand on.
Lakini kichwa cha neno letu la magharibi ya leo linasema ya kwamba kizuizi.
But our theme of this afternoon, it says the barriers.
Kwa lugha ya Kifaransa wanasema quel serait l'obstacle dans ta vie, l'obstacle qui est devant toi.
In French, they say, Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunazungumzia neno linasema kizuizi.
We speak on the word that says, barriers.
Amen.
Amen.
Kabla tujaenda kwa neno la leo, na kushukuru wewe ambao umefika siku ya leo.
Before we go into today's word, I thank you, you who were able to make it today.
Biblia inasema ya kwamba tuwe watu wa kukusanyika,
My Bible says, let it be the people who gather together.
kwa sababu kukusanyika ni kwa maana sana.
Because gathering together is very important.
Kanisa la Mungu lina misio kubwa la kuandaa watu kwa safari ya kwenda mbinguni.
The Church of God, it has a great mission. A great mission to prepare people to go to heaven.
Kama tunakusanyika hapo, maana yake tunaandaa watu kwa safari ya kwenda mbinguni.
If we are gathering here today, which means we are preparing people in this journey of going to heaven.
Amen.
Amen.
Ndio maana kuna maana sana ya kukusanyika.
And that's why it's very important for us to gather together.
Unajua, unaweza unabakia kwako, unaweza unaomba ni sawa, lakini wakati tumekuwa pamoja pale pale neno la Mungu linasema Mungu anatenda mambo makubwa.
You know, you can sit at your place. You can pray, and which is good. But when we come together, right away the word of God says, it says God does miraculous things where his people are gathered.
Wakati watu wa Mungu wanakusanyika, kuna baraka ya Mungu inashuka juu ya mkutano.
There is a blessing of God that come upon those people,
Manake kuna faida katika hali ya kukusanyika.
which means there's a benefit of gathering together.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nimekushukuru wewe ambao umefika siku ya leo.
And that's why I thank you, you who were able to be here today.
Mungu wa mbingu akubariki magharibi ya leo.
May God of heaven bless you.
Hata turudi kwa neno letu.
Let's go back to our word.
Hapo tumesoma ni katika Injili ya Luka.
What we have just read is in the Gospel of Luke.
Huyo Luka ni yeye mwenyewe ameandika kitabu kama hiki,
This man Luke, he is the one that wrote this book.
na ameandika pia kitabu cha Matendo ya Mitume.
And he also wrote the book of Acts.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekwambia neno letu la magharibi linasema kizuizi.
I told you that our title today is called Barriers.
Kuna kitu ambacho kinakuzuia
There is barriers or obstacles
katika maisha yako.
that in your life,
Inawezekana kuna kizuizi fulani,
it could be possible there's some obstacles.
inawezekana wewe uione
It could be possible that you are not able to see the obstacle.
kizuizi. Manake ni kitu ambayo kinatushinda kuona vyenye viko ngambo.
Where the obstacle or barrier means it's something that stops us from seeing the things that are ahead of us.
Maana yake nikiangalia hapo siweza kuona yale ambayo iko huku nyuma.
Which means, if I look here, I can't see things that are behind this wall.
Maana yake hiyo kibambazi kwangu ni kizuizi.
So which means this wall here is a barrier to me or an obstacle.
Katika safari ya kwenda mbinguni kuna vizuizi vingi sana.
And with this journey going to heaven, there is a lot of obstacles.
Hiyo ndio neno letu la magharibi ya leo.
And that's our word for this afternoon.
Amen.
Amen.
Biblia inasema Yesu alikuwa akitembea Yeriko huko
My Bible says Jesus was passing through Jericho.
Amen.
Amen.
Tayari watoto wamegusia habari ya Zakayo.
Children have already touched on the message of Zacchaeus.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema Yesu alikuwa akitembea huko na huko Yeriko.
And the scripture says, it said Jesus was passing through Jericho.
Maandiko inasema kulikuwa mtu mmoja, huyo mtu jina lake ni Zakayo.
And the scripture says, and there was one person, and that person's name is Zacchaeus.
Tunataka tujifunze maisha ya Zakayo.
We need to learn, we're about to learn the life of Zacchaeus.
Nimekwambia katika hayo yote ambayo tumeyasoma,
I've told you, of all these things that we have just read,
kuna maneno tano ambayo tunaenda kuyagusia magharibi ya leo.
there's five words that we're going to touch on.
Neno la kwanza linasema utajiri.
The first word, it says rich, riches.
Neno la pili, cheo.
The second word, a rank.
Amen.
Amen.
Nasema neno la kwanza ni utajiri.
I said the first word is riches.
Neno la pili ni cheo fulani au promotion fulani.
And the second word is rank or position.
Neno la tatu, kutaka kumuona Yesu.
The second word, the third, to want to see Jesus Christ.
Hiyo ni neno ambalo tutayagusia magharibi yao.
That's the word that we're going to touch on this afternoon.
Neno la nne,
The fourth word,
kuwa mfupi.
to be short.
Mfupi ni neno ambalo tutayagusia magharibi ya leo.
To be short is the word that we're going to touch on.
Na neno la tano linagusia mkutano.
And the fifth word, it says the gathering.
Hayo maneno tano tunaenda kuyagusia magharibi ya leo.
Those five words, we are going to touch on those words.
Katika hiyo maneno tano inaweza kuwa kizuizi kwa ajili ya safari yake ya kwenda mbinguni.
And those five words, it could be a barrier or an obstacle of you going to heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja sisi wote.
Are we together?
Biblia inasema hiyo, kulikuwa mtu mmoja jina lake Zakayo.
The scripture says this. It said there was a man, and his name is Zacchaeus.
Biblia inasema alikuwa tajiri.
And the scripture says, it said he was very rich.
Hiyo ni alama ya kwanza ambayo imeonekana kwa Zakayo, alikuwa tajiri.
That's the first word that was seen of this man Zacchaeus. He said he was very wealthy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu akaitwe tajiri, manake iko na vitu vingi sana, iko na mali, iko na mambo mengi sana.
When a person is called rich, which means that person has a lot of things. That person has riches. And that person has a lot of things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zakayo aliitwa kuwa tajiri.
Zacchaeus was called, Zacchaeus was found to be rich.
Amen.
Amen.
Inawezekana wewe uko na dola kama 2,000 na unajiita uko tajiri.
It could be possible that you have 2,000 in your wallet, but the scripture touching on the person that's called rich.
Lakini hapa Biblia inagusia mtu ambaye anaitwa tajiri. Kuna watu ambao wanaitwa watajiri.
There's a person who are called rich.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Inawezekana uko na kagari kako kamoja na unasema wewe ni tajiri.
It could be that you have one car and you call yourself rich.
Kuna watu wako na makanyoza mingi sana
It could be there's people who have a big trucks, pickup trucks, and they are called to be rich.
na wanaitwa kuwa watajiri. Maandiko inasema Zakayo alikuwa tajiri.
And the scripture says, Zacchaeus, he was found to be rich.
Amen.
Amen.
Kitu cha pili, wanasema ya kwamba alikuwa mkubwa katika watoza ushuru,
The second thing, they say that, they say he was a chief tax collector.
alikuwa ni mtu wa cheo.
He had a rank or a big position or a higher position.
Amen. Tuko pamoja kanisa la Bwana.
Are we together, church?
Nimesema ya kwanza alikuwa tajiri.
I said, first thing, he was very wealthy.
Jambo la pili, alikuwa mkubwa katika watoza ushuru.
The second, he was a chief tax collector.
Amen.
Amen.
Jambo la tatu, alitamani kumwona Yesu.
The third, he wanted to see Christ.
Amen.
Amen.
Alikuwa tajiri,
He was rich.
alikuwa mkubwa katika watoza ushuru,
He was a chief tax collector.
lakini Biblia inasema yale alikuwa nayo haikumtoshelea kamwe.
But, and the Bible says, whatever that he had, it was not enough for him.
Alitaka
He wanted
hamjue Yesu.
to know Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno letu la magharibi ya leo
Our theme of this afternoon, it says an obstacle.
linasema kizuizi. Wewe ambao umefika Ulaya, ulipokuwa Afrika ulitafuta Mungu kwa njia zote.
You who have come to these Western countries, when you were back home, you were seeking God through all possible way.
Kuna wengine sana tunajua tulikuwa tunatembelea kumakinga.
And other people were using the push bike.
Wale wenyewe walikuwa na makinga ndio walikuwa vizuri zaidi sana.
Those who had a push bike, they will look to be wealthy.
Najua Papa Samuel alikuwa na kinga yake kabisa, ilikuwa inamsaidia sana.
I know Papa Samuel had his push bike.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenyewe alikuwa na kinga, alikuwa mtu wa maana sana.
Amen. A person who had a push bike was a very important person.
Lakini tumefika Australia leo, watu wengi hakuna mwenye atapenda kutembelea kwa kinga.
But when it comes to Australia, no one wants to ride a push bike.
Amen.
Amen.
Nani atapenda kutembelea kwa kinga?
Who wants to ride a push bike?
Hakuna.
No one wants to ride a push bike.
Maandiko inasema huyo Zakayo alikuwa tajiri, alikuwa na pesa na alikuwa mkubwa zaidi sana, lakini haya yote haikumfurahisha.
But the scripture says that Zacchaeus, he was very wealthy. He had a lot of money. And he was a chief tax collector. But with all of that, it was not enough for him.
Alitamani kukutana na Yesu.
He wanted to meet Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nataka nikutie moyo mpendwa, hata kama uko na nyumba, hata kama uko na pesa, haujaeneza kila kitu.
And that's why I want to encourage you, brethren. Even if you have a house, even if you have money, you haven't accomplished everything.
Amen.
Amen.
Haujaeneza kila kitu.
You haven't accomplished everything.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema Zakayo aliangalia pesa zake, akaangalia cheo chake, lakini akakutana ya kwamba kuna kitu ambaye anakosa.
The scripture says, Zacchaeus looked on his money. He looked on his rank or his position. But he found out that there is something that he's missing.
Alitaka muone Yesu, alisikia habari ya Yesu, alitaka kukutana na Yesu, alitaka mpokee Yesu,
He wanted to see Christ. He heard the message of Christ. So he wanted to meet Christ. He wanted to receive Christ. But
ila kulikuwa shida.
there was a problem.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninakuwa nasikia uchungu zaidi sana
Most of the time, my heart is filled with sorrow
kuona watu wametoka katika manchi tofauti,
to see people coming from different nations,
ukakutana mtu leo anakuwa na kagari yake au gari buwili,
and you find a person have one car or two car,
anakwambia mimi sitaenda kanisa.
and they will tell you that I cannot go to church.
Akwambia nini nitafuta nini kwenye kanisa?
They say, what should I go and do at church?
Niko na gari mbili, niko na nyumba, niko na kazi, nina pesa zangu mwa house.
I have two cars. I have a house. I have a nice house and I have a nice job.
Sasa nienda kanisani kufanya nini?
What can I go do at church?
Hata kuniletea upuuzi wa Yesu Kristo.
He says, stop bringing those nonsense to me.
Lakini maandiko inasema huyo Zakayo alikuwa na pesa za kutosha, lakini alijisikia ndani mwake ya kwamba alikuwa anakosewa na kitu kimoja, alitaka amuone Yesu.
But the scripture says, this man Zacchaeus, he had enough money, but he felt an emptiness, that there was something that was missing within him, and he wanted to see Christ.
Amen.
Amen.
Tuko kwa neno linasema kizuizi.
We are on the word that says an obstacle.
Nataka nisema na ninyi wapendwa, unajua Mungu ametuwezesha kufika katika manchi kama hiyo.
I want to speak to you, brethren. You know, God helps us to come in these Western countries.
Utakutana maisha ya watu imebadilika.
You find out that people's life has been changed.
Amen.
Amen.
Maisha imebadilika.
The life has been changed.
Nimekwambia kama Afrika tulikuwa tunatembea na makinga.
I'm telling you, back home, we were using push bikes.
Niko na kakinga kamoja pale nyumbani.
I have one push bike at home,
Niko nafanya mazoezi kila mara siku ya Jumapili kama hiyo.
and I'm trying to exercise with that push bike like every Sunday.
Namwambia mke wangu, namwambia naenda msport.
I always tell my beautiful wife that I'm going for training.
Lakini nikaenda na kala kakinga,
But when I go with that push bike,
nashinda kufika mbali.
I'm not able to reach like 2 miles.
Lakini tulipokuwa Afrika, bwana, utapita makilomita na makilomita kwa kinga.
But when we were in Africa, I used to ride the push bike kilometers and kilometers.
Kuyale mashimo na dudu unaenda unafikia tu ni sawa.
With all the potholes, but I was able to go over like more than 10 miles.
Lakini niko nazunguka toka dogo, ninasikia nachoka sana.
But I'm using the push bike just going around the block, and I'm feeling so tired.
Unaangalia mtu anakuwa na magari, anahesabia gari yeye kwake mwenyewe.
You see a person has,
Anakwambia sina haja ya kwenda kanisani mchungaji.
they will tell you, I don't have anything That's not riches, brethren.
Kuwe na nyumba sio utajiri.
To have a house, that's not a blessing.
Kuna watajiri kwa dunia hiyo.
There is rich people on this earth.
Zakayo alikuwa tajiri, lakini alitamani kukutana na Yesu.
And Zacchaeus was a rich man. But he wanted to meet with Jesus Christ.
Ni kwa sababu alijua atakutana na Yesu atakuwa stahili kwa ajili ya watajiri.
It's because he knew that he has a he knew if he meets with Jesus Christ, he's going to be rich among riches.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema
And the scripture says,
Zakayo alijifikiria ya kwamba inabidi muone Yesu.
Zacchaeus thought for a minute. He said, I must see this man, Jesus.
Alitaka muone Yesu.
He wanted to see Christ.
Hiyo ndio ilikuwa susi yake.
He said that was his wishes.
Amen.
Amen.
Alikuwa na hiyo nia.
He had that wish to see Christ.
Ila sasa maandiko inasema akajiangalia, akajikutana ya kwamba yeye ni mfupi.
But there was a problem. The scripture says, and he looked upon himself, and he found that he's very short.
Nataka nikwambie ndugu yangu, kunaweza kuwa mambo mengi sana inakuzuia ili usimuone Kristo.
And I want to tell you, brethren, there could be a lot of things that is stopping you. It's stopping you from seeing Christ.
Ndio maana mambo yako haiende sawa sawa.
And that's why most of your stuff, they don't excel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaweza ni kitu ambacho tumekutana kwa dunia, au inaweza kuwa ni vitu kutokana na maisha yako
It could be possible the thing that we meet on this earth, or it could be things that you are put there because of your lifestyle that has become an obstacle for your life.
ambayo inaweza kuwa ni kizuizi. Nataka nikwambie kimoja, una nia ya kumtafuta Yesu, lakini kuna vitu ambavyo vinakuzuia.
I want to tell you, brethren, you have a desire to seek for Christ, but there's a thing that are stopping you.
Unataka umuone Yesu, lakini kuna vitu ambavyo vinakuzuia.
You want to see Christ, but there are things that are stopping you.
Amen.
Amen.
Inaweza kuwa ni kazi yako, kazi ambayo unayafanya imekuwa kizuizi ili usimuone Yesu.
It could be possible that it's your work, the work that you do has become an obstacle so that you cannot be able to see Christ.
Kuna watu wenye kuwa na mavyeo fulani, iko na mwenye cheo,
There's the people who have big ranks or big positions.
anakwambia yeye ni mwenye cheo, inamzuia.
They will say, I have a big position. They say, my position is stopping me.
Anakwambia ni mkubwa fulani,
They will tell you they work for this company.
inamzuia simuona Yesu.
And because of their position, stopping them from seeing Christ.
Zakayo alijiangalia, akaangalia yeye ni mfupi, akaangalia ufupi wake, akajiuliza atamwona Yesu namna gani?
And Zacchaeus looked upon himself, and he saw that he was very short. And he looked with his and he was asking himself, how am I going to see Christ?
Lakini ndani ya moyo wake maandiko inasema alitaka muone Yesu.
But within him, the scripture says, he wanted to see Christ.
Na wewe pia ambao uko hapo, inawezekana unalia kumuona Yesu, lakini kuna mambo mengi sana yanakufunga, kuna mambo mengi sana yanakuzuia.
And you are here. It could be possible that you are crying to see Christ, but there's a lot of things that are stopping you. There's the things that are stopping you.
Anaweza kuwa ni mume wako, anaweza kuwa ni mke wako, anaweza kuwa ni watoto wako, inaweza kuwa ni kazi yako, inaweza kuwa ni majirani zako ambao wanasimama kama kizuizi.
It could be your husband. It could be your wife. It could be your children. It could be your work. It could be your neighbors that are becoming an obstacle in your life.
Amen.
Amen.
Nataka nikusaidie magharibi ya leo.
I want to help you this afternoon.
Unaweza unaangalia kwamba una kila kitu nyumbani,
You might look around and you see that you have everything that you need.
yaani yenyewe unaona nyumbani sio kitu.
The things that you see at home, that's nothing.
Kuna watu ambao wako na vitu kwa hiyo dunia.
There's people who have things upon this earth.
Amen.
Amen.
Kuna kizuizi ambacho kiko mbele zako.
There's an obstacle before you.
Unataka kwenda kwa maombi, lakini kuna kizuizi fulani, kuna kitu ambacho kinakuzuia ili usiende kwa maombi.
You want to go to prayer meetings, but there's a certain obstacle. There is something that is stopping you so that you cannot go for Bible study.
Amen.
Amen.
Utafanya nini?
What are you going to do?
Amen.
Amen.
Zakayo alijiangalia ya kwamba yeye ni mfupi,
Zacchaeus looked upon himself and saw that he was very short.
na kawaida kwenye Yesu alikuwa anatembea.
And normally where Jesus was walking, the scripture says,
Maandiko inasema Yesu alikuwa akitembea na wingi wa watu.
and Jesus was walking with multitude of people.
Kuna watu walikuwa wanamfuata Yesu.
There's a great mass that was following him.
Wengi walitafuta Yesu ili wakule mikate washibe.
Most people look for Christ so that they can eat bread.
Amen.
Amen.
Unajua huko kwetu Afrika,
You know, back home in Africa, let me tell you this one proverb.
acha niwaambie hadithi moja. Ukamuuliza huyu Papa Samuel wakati ameenda Afrika,
If you ask Papa Samuel when he went to Africa,
watu wengi walikuwa wanapenda wamuone.
a lot of people, they wanted to see him.
Unawazia walikuwa wanapenda tu wamuone kwa upendo wa bure bure.
Do you feel they just wanted to see him for nothing?
Wote Wanataka bwana, na mimi niko na shida bwana, nipa hata dola.
They were all looking for money. He said, Papa Samuel, I also need money.
Bwana, watoto wangu wagonjwa bwana, nipa hata dola.
He said, my children are sick. Do you think you can give me $10?
Ndio vile ambaye Yesu wakati alikuwa akitembea, alikuwa na watu walikuwa wanamzunguka.
And that's why when Jesus Christ was walking, there is a great mass that was surrounding him.
Hawa watu walikuwa wanatafuta mikate.
And those people, they were looking for bread.
Yesu akatengeneza mikate, wakakula wakashiba, wanamfuata Yesu.
And Jesus would make the bread. And when they eat and they are full, they follow him.
Hawakumfuata kwa yale ambayo waliona,
They did not follow him for the great work that they have seen.
lakini walimfuata kwa sababu ya mikate.
They followed him because of bread.
Maandiko inasema Zakayo akakumbuka ya kwamba kuna umati wa watu wengi sana wanamzunguka Yesu.
And the scripture says, and Zacchaeus remembered that there is a great multitude that surrounds him.
Akasema, yo karaba, nitamwona Yesu namna gani tena niko mfupi hivi.
He says, oh my God, how am I going to see Christ?
Akajifikiria kwamba kuna watu warefu wanamzunguka Yesu, wakakuwa kizuizi kwa Zakayo.
And he thought there's the tall people that surround Christ. And they became an obstacle for Zacchaeus.
Inaweza kuwa ni familia yako ambayo imekuzuia.
It could be possible that your family has become an obstacle.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema watu walikuwa ni wengi sana, walimzunguka Yesu.
And the scripture says that there was a great multitude surrounding Jesus Christ.
Zakayo akajiuliza atamwona Yesu namna gani?
And Zacchaeus asked himself, how am I going to see this man?
Nataka nikushaurie mpendwa, kuna kazi ambayo Mungu ameweka ndani mwako,
I want to advise you, brethren. There's a great work that God has put within you, but you are not able to fulfill it because there's a certain obstacle before you.
lakini umeshinda kuifanya kwa sababu kuna kizuizi fulani. Unahitaji kufanya hiyo kazi, lakini kuna kitu ambacho kinakuzuia.
You want to do that work, but there's something that's stopping you.
Amen.
Amen.
Nasikia mwingine anakuambia, bwana, niko napenda kufanya kazi ya Mungu, lakini bwana yangu anakuwa mkali sana, hawezi kuniachilia.
And you hear other people are saying, oh, I want to do the ministry, but my husband is very harsh.
Au mwingine atakwambia kama, bwana, niko nataka kufanya kazi ya Mungu, lakini mke wangu ananisumbua sana.
And the other people will say, I want to do the ministry, but my husband, my wife, she's very troublesome.
Hiyo inakuwa ni kizuizi fulani.
And that becomes an obstacle.
Amen.
Amen.
Inaweza kuwa ni marafiki zako wa kukaa, yaani marafiki ambao unatembea nao wanaweza kuwa ni kizuizi.
It could be possible that it's your friends. Your friends that you walk with. They can become an obstacle.
Amen.
Amen.
Wewe unajikalia unasema tu, bwana, Mungu mwenyewe anajua.
And you just sit and relax. Only God knows.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuwe macho wapendwa.
Let us be very vigilant.
Kuna vizuizi ambavyo vinatusumbua.
There is a lot of obstacles that surround us.
Kuna kazi ambayo Mungu ameweka kwako.
There is a great work that God has put within you.
Angalia hiyo kazi unaifanya, una nia ya kuifanya, lakini kuna kingine kizuizi kinakuja hapo.
And look at that work. Do you do that work? Do you have that? You have the desire to do it? But there is an obstacle that is stopping you from doing the work.
Lakini magharibi ya leo, jitahidi kumwambia Yesu ya kwamba niko hapo, nisaidie.
But this afternoon, try and tell God. He said, Christ, I'm here and I want you to help me.
Amen.
Amen.
Tunagusia habari inasema kizuizi
We are touching on a message that says an obstacle
ndani ya maisha yako.
in your life.
Unahitaji kumwona Yesu, unahitaji kumtumikia Yesu, lakini wakati fulani unajikutana ya kwamba kuna kitu kinakubania hapo.
You want to see Christ. You want to serve Christ. But a certain period, a certain season, you find there's something that's stopping you.
Usinyamaze kama ndugu yangu, kuna jibu kwa ajili ya swali yako.
You should not be quiet, brethren. There is an answer for your question.
Amen.
Amen.
Nimekwambia kitu kimoja, Zakayo hakujali na utajiri wake,
I've told you one thing. Zacchaeus did not care of his riches.
hakujali na cheo yake,
He did not care of his rights.
hata alikuwa mfupi sana, alikuwa na nia kumwona Yesu.
Even if he was a very short man, he wanted to see Christ.
Magharibi ya leo ukaamua, ukachukua decision, yote inawezekana.
And this afternoon, if you decide, if you make a decision, everything is possible to him that believes.
Amen.
Amen.
Yote inawezekana.
Everything is possible.
Zakayo alikaa Herode, akaikala akaangalia, mbona niko mfupi?
And Zacchaeus sit there. And he sat there. He said, oh, I'm very short.
Kuna watu wengi sana,
And there's a great multitude.
nitamwona Yesu namna gani?
How am I going to see Christ?
Mwingine alitafuta kusema, bwana, mimi naviacha kabisa.
And another man wants to say, oh, I'm quitting.
Mungu mwenyewe anajua bwana, Mungu atafanya tu.
Only God knows. He will do it according to his own heart.
Mungu anajua moyo wako, kama nilikuwa nataka nimuone, acha tu nijikalie.
If God really knew that I want to see him, let me just relax.
Aliacha utajiri, akaacha heshima yake, lakini akakuwa na nia moja, ila muone Yesu.
But Zacchaeus left his riches. He left his respect. But he had one desire, so that he can see Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Unajua mtu mwenye kupanda juu ya mti
You know, a person who climbs a tree,
ni mtu ambayo banamdharau sana.
they really look down on that person.
Mtu mwenye iko na pesa, mtu mwenye iko na cheo, enda panda tu juu ya mti.
A person who have money, a person who have a big rank, to go and climb a tree.
Jifikiria mpendwa, jiwazie kabisa, sasa huyu ni mzima.
Please think for a minute. Ask yourself, is this person really well?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa la Mungu tuko pamoja.
Are we together?
Alikala chini, alikuwa analia kumwona Yesu, akafikiria hiyo ndio shida ambayo wewe na mimi tumekosa.
And he sat down. And he was crying to see Christ. And he thought for a minute. He said, that's the problem that you and I, we don't have.
Tunashinda kutafuta nini ambacho tunaweza kufanya.
We are not able to look for the alternative for the solution.
Wakati unaona shida inakuja, unanyamaza, unasema Bwana, hata nibakie hivyo.
When you see a problem coming, you just stay quiet. You say, oh Lord, I'll just sit here and relax.
Lakini Zakayo alikala chini, akafikiria, akasema ya kwamba leo nataka nimuone Yesu.
But Zacchaeus, he did not sit down. And he thought for a minute. And he said, today is today, I'm going to see Christ.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Decision yako.
A decision.
Chukua decision yako magharibi ya leo.
Make a decision this afternoon.
Nataka nikwambie mpendwa, kuna kazi ambayo Mungu ameweka ndani mwako, lakini kuna vizuizi vya mingi vinakusumbua.
I want to tell you, brethren, there is a great work that God wants you to do. But there's a lot of obstacles. And obstacles that are stopping you this afternoon.
Magharibi ya leo, chukua decision ili uone kenye Mungu atafanya kwa ajili yako.
Make a decision so that you can see what God is going to do for you.
Amen.
Amen.
Tuna Mungu mzima ambaye hajawahi kushindwa.
We have a living God who has never failed.
Nimekwambia alikala chini, akasema ya kwamba tamuona Yesu leo.
I've told you that he sat down. He sat down and he said to himself, today is today, I must see Christ.
Alijua kwenye Yesu alikuwa anapita, akakimbia kimbia,
And he was the place where Christ was passing. And he ran a bit ahead.
na ile mfupi wake akakimbia kimbia, akaenda kupanda juu ya mti.
With all his pigmentation, with all his pigmentation, he ran and went to climb a tree.
Amen.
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 Acha niwaulize swali moja.
Let me ask this question.
Unajua sisi ambao tumekuja Ulaya,
You know, as you came to these Western countries, when you go back home,
ukarudia Afrika, watu wanakuona mtu wa heshima sana,
people, they see you as a honorable person.
sivyo?
Isn't that right?
Wanakuona mtu wa heshima sana.
They treat you like a honorable person.
Hata nimuuliza Papa Samuel mwenyewe anatoka Afrika kabisa.
Let me ask Papa Samuel, who just came from Africa about a month ago.
Mzee, wakati umerudi Afrika hapo ulikuwa kabisa unaweza kupanda juu ya mti kabisa, na ile shida yote yenyewe watu walikuwa wanakuona kweli.
Papa Samuel.
Haiwezekani.
That's not possible. I will not climb a tree.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati anasimama anasema yule ni Mose bwana, acha tumtafuta pesa.
What a shock.
Hawezi kubali kupanda juu ya mti.
What a shock, Papa Samuel.
Akaangalia kwamba kama bwana, kila fortnight kuna pesa kwa mfuko.
And he looked every fortnight he has money in his pocket.
Lakini leo wamoja tu anapanda juu ya mti, mbona watu watamdharau?
But to see him climbing a tree, people will look down on him.
Maandiko inasema Zakayo hakujali na haya yote, hakujali na mali yake, hakujali na cheo yake, alikuwa na nia ya kumwona Yesu.
But the scripture says, Zacchaeus did not care for what he had. With all his riches, he did not care of his positions. He wanted to see Christ.
Amen.
Amen.
Nakuomba magharibi ya leo, ninajua kuna mambo mengi sana yanakusumbua, lakini wewe ni kuamua magharibi ya leo, kwa sababu Yesu wa Nazareti yuko hapa na anatenda kazi mahali hapa.
Please, I urge you this afternoon. I know there's a lot of things that troubles you. But this afternoon you must make a decision. Because Jesus Christ of Nazareth is here. And is here to work.
Nataka uamue tu.
I want you to decide.
Kuna yale kizuizi ukitafutia nafasi.
There's an obstacle. And try to find a solution.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio wewe na mimi tunahitaji magharibi ya leo.
That's what you and I need today.
Usivunjika moyo ya kwamba inashindikana.
You should not be discouraged that it's not possible.
Kuna watu wengi sana wanavunjika vunjika mioyo.
There's a lot of people who get discouraged very quickly.
Wanasema bwana sina na pesa.
They say, oh, I don't have money.
Wanasema bwana sina na hiyo.
They say, I don't have this.
Anajikalia wake chini.
And they just sit down and relax.
Lakini Zakayo alitulia.
But this man, Zacchaeus, and he sat down and said, he said, I must see this man Jesus so that, and he said,
Akasema nataka nimuone Yesu. Nifanye nini? Akasema hiyo pesa haitanifanyia kazi, hiyo cheo haitanifanyia kazi, mimi napanda juu nimuone Bwana Yesu.
this money is not going to do anything to me. He said, this position is not going to do anything to me. He said, I'm climbing this tree so I can see the Messiah.
Amen.
Amen.
Mpendwa, nataka magharibi ya leo tufungue macho.
Brethren, I want us this afternoon to open up our eyes.
Kuna kizuizi ambacho kinatusumbua.
There is an obstacle that is troubling us.
Nataka magharibi ya leo ufike
I want you this afternoon Decision.
Maandiko inasema huyo Mungu anaona kwenye uko pale, anakuona.
For the scripture says, it said this God, he can see everywhere. It said this God is omnipotent.
Amen.
Amen.
Mungu anaona moyo wako.
It said God sees your eye, sees your heart.
Yesu wenyewe alikuwa anakuja, hapakuwa pamoja na Zakayo,
Where Jesus was coming, Zacchaeus was not there.
hapakuwa pamoja.
He was not with Zacchaeus.
Lakini Biblia inasema Yesu alipofika chini ya ile mti, cortège ya mbingu ikasimama, watu wakasimama chini ya mti.
But the Bible says, it said when Jesus reached under that, when Jesus reached under that tree, and he stopped, and people stand under that tree, and Jesus looked upon Zacchaeus.
Yesu akamtizama Zakayo kwenye alipokuwa. Amen.
Amen.
Mungu anakuona.
God sees you.
Kama amekuleta magharibi ya leo, Mungu anakuona.
If you came here this afternoon, God sees you.
Maandiko inasema Yesu na watu wake wote walisimama kwenye ambapo Zakayo alipokuwa.
And the scripture says, Jesus with all the great multitude, they all stopped where Zacchaeus was.
Maana yake Yesu alimwona Zakayo kabla hajafika kwa yale mti, alifika akasimama.
Which means Jesus saw Zacchaeus before he reached that tree. And he reached that place and he stopped.
Zakayo alisimamisha Yesu na Yesu akamwambia, shuka upesi.
And Zacchaeus stopped Jesus. And Jesus saw him. He said, Zacchaeus, come down.
Tunaenda kuomba Mungu.
We're going to pray.
Amen.
Amen.
Kuna kitu ambacho kingali kinazuia maisha yako.
There's something that's still stopping your life.
Usidharau neno la magharibi ya leo.
You should not despise today's word.
Kuna vitu ambavyo vinakusumbua ili usimuone Yesu katika maisha yako.
There's a thing that troubles you. For you not to see Christ.
Kwenda kanisani ni kimoja, kukutana na Yesu, kuonana na Yesu ni kingine.
To go to church is one thing. To meet with Christ is another thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza unaenda kanisa lakini hujamuona Yesu katika maisha.
It could be possible that you go to church, but you have never met Christ.
Lakini magharibi ya leo nataka uamue, chukua decision ili upate kumwona Yesu, kwa sababu Yesu yuko hapo.
But this afternoon, I want you to decide, you to make a decision so that you can be able to see Christ. Because Christ is in this place.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema Yesu alipofika pale akasimama,
And the scripture says, when Jesus Christ reached that place, he stopped.
akainua macho akamwona Zakayo.
And he looked up and saw Zacchaeus.
Zakayo akafanya nini?
And Zacchaeus saw Jesus.
Akamwona Yesu. Hapo Zakayo alimwona Yesu vizuri,
And when Zacchaeus saw Jesus Christ properly,
umati wa watu hawakumzuia tena, yaani mfupi wake ukaongezeka.
the great mass did not stop him. With all his pigmentation increased, he was very short, but he became tall.
Yeye alikuwa mfupi akakuwa mrefu sana, na akamwona Yesu.
And he saw the Messiah.
Amen.
Amen.
Tumia ujuzi fulani ili muone Yesu.
Try to use a certain wisdom so you can see Christ.
Usibakie unasema hapana, vinanishinda,
You should not stay saying, oh, but it's hard.
lakini tafuta njia moja.
But you must find a way.
Najua yote inawezekana kwa Mungu.
And I believe they're all possible.
Tunaenda kusimama sisi wote.
We're all going to stand.
Nini ambayo kimekuwa kizuizi katika maisha yako?
What is something that has become an obstacle in your life?
Kuna kitu ambacho kinakuzuia mpendwa.
There is something that has become an obstacle in your life.
Ninajua magharibi ya leo ni wewe kuamua kuchukua decision.
I believe this afternoon is you to make that decision.
Yesu anakuona.
Jesus Christ sees you.
Yesu anakuona kwenye uko.
Christ knows where you are.
Yesu anaona maisha yako.
Christ knows your life.
Yesu anaona safari yako.
Christ knows your journey.
Yesu anaona mwenendo wako.
Christ knows the world.
Kuna kitu ambacho kinakuzuia.
There is something that's stopping you.
Nataka magharibi ya leo kuchukua decision fulani.
But I want you this afternoon to make a decision.
Maandiko inasema Zakayo alishuka.
And the scripture says, Zacchaeus came down.
Alishuka.
Zacchaeus came down.
Unajua kitu kenye kilitendeka ya muujiza.
You know what was the miraculous thing that happened?
Alikuwa mkubwa katika watoza ushuru.
He was one of the great tax collectors.
Alikuwa anadhuluma pesa za watu.
He used to steal money from people.
Alikuwa anafanya vitu vyenye havistahili.
He used to do circumcised things.
Lakini kitu kimoja ni hiki.
But one thing is this.
Yesu alimwambia shuka upesi.
Jesus saw him, Zacchaeus, beloved, come down.
Inanibidi leo niingie ndani ya nyumba yako.
It must for me this afternoon to come into your house.
Amen. Yesu akaingia ndani mwako mpendwa.
If Christ enters you,
Inabidi yale ulikuwa na decision itabadilika.
with all the decision will be changed.
Yale yenyewe ulikuwa nayo itabadilika.
The other thing that you had in your head will change.
Zakayo alishuka, Yesu akaingia ndani ya maisha ya Zakayo.
Zacchaeus came down, and Jesus entered in his life.
Zakayo akamwambia, Mwalimu, wale wote niliwaibia mali
And Jesus said, Zacchaeus said, they said, Master, he said, to those that have taken many from them, I will return it from them.
na warudishia vitu vyao. Amen.
Amen.
Ni kwa sababu Yesu aliingia ndani mwake.
Because Christ entered him.
Simama twende tuombe.
Please stand so we can pray.
Kuna kitu ambacho kinazuia maisha yako.
There is something That's stopping you from excelling in what you are doing.
Kuna kitu ambacho kingali kinazuia.
There is an obstacle in your life that's still stopping you.
Unalia kumwona Yesu lakini kuna kizuizi fulani.
You want to see Christ, but there's something that's stopping you.
Mimi sikijue, lakini Mungu wa mbingu anakiona.
I don't know that thing. But this God of heaven sees it.
Yaani ndio inakusumbua ili usimuone Yesu.
There's things that troubles you not to see Christ.
Magharibi ya leo mwambie Bwana, Baba nikumbuke niko hapa.
But this afternoon, tell God. You say, Father, remember me, I'm in this place.
Kuna kizuizi fulani ulikuwa unaomba sana, hivyo ombaka tena kwa sababu ya jambo fulani.
You say, Father, there is an obstacle. You were praying all the time, but today you don't pray no more because of a certain thing.
Angalia ndani ya maisha yako, unaweza kuwa kitu fulani ambacho kinakuwa kizuizi.
Look in your life. There could be something that's an obstacle.
Unaweza kuwa kitu fulani ambayo ni kizuizi.
There's something that is an obstacle. There's something that is an obstacle.
Usikidharau mpendwa, usidharau hata iwe kidogo.
You should not look down upon it. You should not look down even if it's a small thing.
Amen.
Amen.
Hata watuongoze kwa wimbo, wakati wanatuongoza kwa wimbo, fikiria ni nini ambayo inaweza kuwa ni kizuizi kwako.
Lead us with a short song while they're singing. You start thinking, start meditating. What is an obstacle?
Inawezekana unamwibia Mungu pesa zako.
It could be possible that you steal money from God.
Inawezekana wewe uko na shida na familia yako.
It could be possible that you have problems with your family.
Inawezekana wandugu zako hamsemeshanani.
It could be possible that you don't speak to your brothers and sisters.
Inawezekana una shida fulani ambayo imekuwa kizuizi.
It could be possible that you have a certain problem that has become an obstacle.
Wakati tunaenda kuimba, najua Roho wa Mungu atasema na wewe.
While we are singing, I believe the Holy Ghost is going to speak with you.
Najua Roho wa Mungu ataenda kusema na wewe.
I believe the Holy Spirit is going to speak with you.
Wewe angalia utafanya nini?
Just look what you are going to do.
Zakayo alijitahidi akapanda juu ya mti ili amuone Yesu.
Zacchaeus tried and he climbed upon a tree so he can see Christ.
Wewe utafanya nini
What are you going to do for you to see Christ?
ili uondoe yale kizuizi,
So you can remove those obstacles.
ili upate kumwona Yesu magharibi ya leo?
So you can see Christ the Messiah.
Simama mpendwa kwenye uko, watuongoze kwa wimbo wa adoration.
Please stand, brethren, and let us with this worship song.
Najua Roho wa Mungu ataendelea na kusema na
And I You have called us, you have called us, you have called us.
Tunaona kwamba inatumika yako, hatuone wewe Yesu.
There's a good work that you have there for us, Lord. The good work that we're meant to accomplish, oh God, before our time. Father, help us, help us, oh God. From your word says that you knew us, oh God, even before the beginning of this world.
Nenda tuombe Mungu.
We're going to pray.
Nisikilize vizuri.
Please listen carefully.
Kama uko ndani ya mkutano huyo
If you are among us here
ukakuwa na nia ya kumwona Yesu lakini unashindwa kwa njia ya kustart,
and you have the desires to know Christ, but you have no way to start,
nimekuomba kwa neema ya Kristo usogee hapa mbele tuombe Mungu pamoja.
I would like to ask you to come forth, to come forward.
Kuna yale ambayo inakuwa kizuizi mbele zako.
There's things that are obstacles in your life.
Nimekwambia mpendwa, inaweza kuwa ni pesa zako zinakuzuia usimuona Yesu.
Urge you, brethren. It could be the money that you have that's stopping you from seeing Christ.
Inaweza kuwa ni umati wa watu ambayo unakusumbua usimuona Yesu.
It could be the multitude of people that are stopping you from seeing Christ.
Inaweza kuwa ni kazi yako inakusumbua usimuona Yesu.
It could be your work.
Inaweza kuwa ni mke wako au mtoto wako.
It could be your wife or your children.
Inawezekana una hiyo nia lakini unashindwa.
It could be possible that you have that desire, but you are not able to.
Simama, sogelea hapa mbele, twende tuombe Mungu pamoja, ili Mungu wa mbingu yuko hapo.
Please come forward so we can pray together. So God, the God of heaven, can help you.
Usijali, nimekwambia ukiangalia umati wa watu hautamwona Yesu.
You should not look the multitude of people.
Ni wewe kukamata decision magharibi ya leo.
It's you to make a decision this afternoon.
Kuna kitu ambacho kinakuzuia, unahitaji msaada fulani ili upate kumwona Kristo katika maisha yako.
There's something that's stopping you. You need a certain help so that you can see Christ in your life.
Tunaenda kuombe Mungu.
We're going to pray.
Kama uko pale karibu, tuombe Mungu pamoja.
If you are in the congregation, please stand.
Na kama kuna, nenda kumshukuru Mungu.
And if not, then I will just thank God.
Kama kuna kizuizi kwako, acha tumshukuru Mungu.
If there's not any obstacle, let's just thank God.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, wewe ambaye unajua kwa nini neno lako lilishuke kwa muda na saa kama hizi, ninakushukuru Mungu wa mbingu zote kwa sababu unatujua, unatuone Bwana. Baba, najua neno moja, ulipojua Zakayo kwenye alipokuwa, akaacha cheo yake, akaacha utajiri wake, akasimama na kukutafuta wewe Bwana. Baba, nasema asante kwa sababu tayari umesema na kanisa lako Mungu mkubwa. Neema yako Mungu ionekana kwetu magharibi ya leo. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, unajaa uwezo na mamlaka Bwana. Jina lako litukuzwe milele na milele. Kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo tunaomba hivi. Amen. Amen.
Amen.
Nenda kuombea mahitaji.
Now we're going to pray for the needs.
Wale wenye wako na mahitaji wanaweza kusimama.
If you have a need, please stand.
Simama kwenye uko pale kwa imani, simama kwa hitaji yako.
If you have a need, please stand. Stand by faith.
Kama kuna yako hitaji na kusumbua,
If you have a need, please, this is the time for you to stand so we can pray over you.
simama kwa imani ya kwamba Yesu anaweza.
You stand by faith and say, Jesus Christ is able.
Usisimame tu kwa kusimama bure bure, lakini simama ya kwamba Yesu anaweza.
Stand, know that Christ is able.
Baba, katika uwezo na utukufu wa jina lako Jehova, wewe ni Mungu, najua wewe ni Mungu, naona moyo wa mwanadamu. Baba, mwanzo wa mkutano nimekuomba, watu wako wanakuja na mizigo, wanakuja na shida, wanaileta kwako Bwana. Wewe Mungu mwenye jibu na uwezo,
Thank you for the great word that you have shared with us.
Na kwa kweli Mungu atusaidie.
And truly may God help us.
Gisi neno lisema Mungu atusaidie tukuwe na roho za Zakaria.
As the Pastor Bishop has already preached, to help us,
Zakayo. Zakayo akungaika na bukubwa yake.
let God help us to have the hearts of Zacchaeus.
Zakayo akungaika na wealth yake.
Zacchaeus did not care with all his pigmentation.
Zakayo akungaika na bukubwa yake.
Zacchaeus did not care with his pigmentation, but he just wanted to see the face of God.
Lakini alitamani tu aone nani uso wa Mungu. Ndio maana Mungu anisaidie na weye tusingalie magari tuko nazo, tusingalie pesa tuko nazo, tusingalie mahali tuko nazo,
And that's why God must also help you to not look of what we have, to not look with the size of our bank accounts, to see the money that we have,
tusingaike na mamariage tuko ndani.
to not be proud of our marriages.
Kitu ya maana iko malgré mabitu iko pale juu, iko sa benediction kwetu sa batoto bake, lakini ya muhimu sana iko kumuona Mungu, kumutumikia Mungu malgré busy iko.
What is most important is they are there like a blessing to us. But what is most important is to know God, to do the work of the ministry.
Atukana shukuru Mungu wangu sana kwanza juu ya familia yangu, kuona malgré kuhusu mie kwanza tu binafsi.
I thank God most of the time with my family, especially myself first.
Ukukia fasi yangu hawezi vala shoes yangu, nakwambia.
If you come to my position, you cannot wear my shoes.
Nikupatie shoes yangu uvale uone busy mimi nakwaka ndani.
If you see my shoes, how busy I get, you ask yourself, why are you troubling yourself?
Utasema kwa nini niko nasumbuka hivi? Lakini mie peke najua hii yote niko naifanya leo
But I always tell myself that everything that I do today is so that one day I can see God.
iko tu juu nimuone Mungu. Yote ile itapita.
All of this will pass.
Batoto nazana mie peke bataepitaka.
The children that I give birth to, they will all pass.
Kila mtu atasimama mbele ya Mungu na Mungu atamjije kutokana na kazi yake.
Everybody will stand before the Most High. And they
Na mimi hapa hivi naambiaka watoto wangu, hapa hivi niko nafanya kazi yangu sa mzazi.
will give an account to everything that they have done. Everything that I always tell my children, I'm showing you Christ.
Mie niko nabaonesha Mungu. Ni kazi yako kukamata wala kuikatala.
It's up to you to accept it or to deny it.
Lakini mbele ya Mungu najua mkono wangu uko wazi.
But before the Most High, I know my hand is open.
Niko nabafundisha Mungu, decision iko yenu.
I'm teaching you the ways of God. And may God bless you.
Ndio Mungu asifiwe juu ya neno yake.
And may God be praised.
Na tunafika kumwisho wa ibada yetu.
And we have reached the end of our service.
Na washukuru sana pia juu ya Mungu ananichukulia na Swahili yangu.
I'm also thank you.
Tutaendelea tu hivi vile vile pole pole.
Also, please,
Kwa kesho nitakuwa nazungumza mzungu tu.
what a shock.
Okay, tusimame basi, tusimame.
Please, let's all stand.
Tushafika kumwisho wa ibada yetu ya siku ya leo.
We have reached the end of our service.
Tusimame tu tushukuru Mungu.
Let's stand so we can thank Him.
Alianza na sie sa Alpha,
He started with us as Alpha
anatembea na sie sa Emmanuel,
and continue to walk with us as Emmanuel
na natumaliza na sie sa Omega.
and going to finish with us as Omega.
Tuende onesha Mungu semaine ya kwanza lundi mpaka samedi.
We are going to show God from tomorrow till next week.
Mungu atangulie mbele yetu.
God to go before us.
Mungu alinde watoto yetu ku masomo, alinde bamume wetu kumakazi na mamke wetu kumakazi, na benye banabakia pia kunyumba, Mungu abapatie nguvu ya kutumika juu na ile pia inakuwa kazi mkubwa.
God protect our children in the schools, to protect our husbands from our workplaces. And those who stay at home, may God give them the strength to work. Amen.
Batupatie short song ya adoration, na ile sasa song nyimbo itaisha, jisikie kufungula kinywa yako na ushukuru Mungu.
Give us a short song of adoration. And when the song is finished, please feel to open up your mouth and bless God and bless God.
Na mwisho ya ile Papa Pastor Ali atakamilisha mkutano na maombi.
And Bishop will finish us in prayer.
Karibu.
Please welcome.
Emmanuel, Emma, Emma, Emma. Emma, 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 Emma. Oh, Emmanuel, mobali kitoko,
Toye kotika semaine na maboko na yo, Seigneur Jésus. Leka liboso na basemaine na biso, batela bana nga kokende ekole, Seigneur Jésus. Na ntango baza na playground, Yesu, zala na bana nga, protege bango contre baaccident nyonso ya kopusana, baaccident nyonso oyo bazali kokima nde moninga apusi akwei ekomi ndoki. Nzambe na nga, épargne bango contre baaccident na nzela, Seigneur Jésus, na kombo na Yesu Masiya. Naye mpe kotika bana ya Golgota na maboko na yo, Seigneur, po bakokende na mosala. Yesu, leka liboso na bango, po bakotika mpe na ndako. Yesu, pesa bango makasi na kosala mosala ya yo, Papa, na kombo na Yesu Masiya. Sunga biso, Papa, tozalaka te na 5 minutes na kotanga liloba na yo. Nzambe na nga, pesa biso mposa na kosalela yo, Papa, koluka yo butu lokola moi, toza na repos te na koluka yo, Nzambe na nga, na bomoi na biso, na kombo na Yesu Masiya. Napamboli semaine na nga, napamboli semaine na bana nga, napamboli biloko nyonso tokolia, mai tokomela, Seigneur, na kombo na Yesu Masiya nde tobondeli yo. Amen.
Baba Mungu, utukufu na heshima ni vyako wewe Mungu wa milele. Baba, mbele zako na nyuma yako hakuna mwingine Mungu kama si wewe. Baba, tunasema asante kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mapenzi yako kwetu magharibi ya leo. Asante kwa kazi yote umeyatenda. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Kabla tujaondoka hapa Kristo, na kuonesha wale wote ambao ni wagonjwa walibaki katika manyumbani kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu. Baba, natangaza uponyaji, waguse kwenye waponye. Wewe unaponya kila ugonjwa. Angalia ni wengi, Yesu waguse. Nimekuita Jehova Rafa kwa sababu wewe ni mganga wa kweli, unayaponya yenye kuzidi ufahamu wa wanadamu. Baba, nasema asante. Tizama Bwana, tumefika mwisho wa programa yetu. Naenda kuinua taifa hii mbele zako Bwana. Baba, nimekuonesha wiki ya kesho. Acha Mungu wa mataifa uende pamoja nasi Bwana. Wale wote wenye kwenda makazi Bwana, walinde na waepushe na ajali yoyote. Watoto wetu wendapo shuleni, Yesu, damu yako Kristo iwafunike. Wale Yesu washinde katika mabaya zote. Wale wote ambao watakapobaki katika manyumbani, ulinzi wako Bwana uwe pamoja nao. Asante mchungaji mwema, acha neema ya Golgotha Yesu iende pamoja nasi kwa wiki yote nzima, tuyaone miujiza, tuyaone wema wako, tuyaone ushindi wako Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi. Taifa lako nahitaji kuondoka Baba, nenda kukemea mipango yote ya mwovu shetani njiani, yale yote ambayo Ibilisi ameandaa njiani, Baba, nenda kuyanyamazisha kwa jina lako Yesu Kristo. Acha warudishe kwa amani Bwana, wafikapo kwa usalama, utukufu utarudi kwako milele na milele. Asante muumbaji wa mbingu kwa hayo yote unaenda kuyatenda Papa, ni katika uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo sisi sote tunasema amen.
Amen.